Hakuna chochote kilichofichwa na Mungu kuhusu habari ya mpango wa ukombozi wa mwanadamu. Toka Adam na Eva walipoasi dhambini, Mungu alifunua ya kwamba alitakiwa aje ili kusudi aweze kumwokoa mwanadamu. Wanadamu hatuwezi kuwa na udhuru kwa chochote kile, maana Mungu wetu wa mbinguni yuko tayari kutuokoa hata katika wakati huu mgumu, katika changamoto ya dhambi na matatizo, bado Mungu anahusika na sisi. Hata habari ya matukio siku za mwisho, Mungu pia amefunua. Hakuna chochote ambacho kitatufanya tumlaumu huyu Mungu. Ni mambo yote ameweka wazi. Ni wajibu wangu mimi na mimi kumtafuta huyu Mungu, sababu yeye ameanza kunitafuta angali nilipoingia dhambini. Mungu wetu wa mbinguni na Mungu mwenye upendo anazidi kufunua mpango wa ukombozi kupitia hema takatifu, na anafunua mambo mengi. Tunahitaji kumtafuta sana maadamu anapatikana, maana huu ndio wakati wa kumtafuta Mungu na hapana wakati mwingine. Kabla huyu Mungu wa mbinguni hajasema imekwisha, nahitaji tumtafute Mungu wetu atubariki.
Habari watu wa Mungu, huyu ni Silas kutoka Bible Truth Prophecy Ministers, na leo pia tunaendelea na somo letu linalohusu habari ya mpango wa ukombozi pamoja na hema takatifu sehemu ya tatu. Tuombe kabla ya kuanza. Yehova, uhimidiwe na utukuzwe. Unapotufunulia mpango huu ukombozi, tuongoze na tujiandae na kuandaa wengine kwa ajili ya ujio wako. Tunakusihi kupitia Kristo Yesu, amen. Asante sana. Tumejifunza kuhusu habari ya hema ya kukutania na tunakwenda sasa katika patakatifu. Tunamalizia na patakatifu pa patakatifu mno. Hema takatifu ilikuwa imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa hema ya kukutania, palipokuwa na birika la kutawazia, palipokuwa pia na madhabahu ya kuteketezea. Lakini tukiingia ndani sehemu ambapo ndipo patakatifu, kulikuwa na vitu pia vitatu. Kulikuwa na sehemu ya mikate ya onyesho, meza ilikuwa na mikate ya onyesho ambayo ilikuwa iko mkono wa kulia au kusini. Kulikuwa pia na madhabahu ya kuvukisha uvumba, lakini pia kulikuwa na sehemu nyingine ambayo hii sehemu ilihusika na sehemu hii ilihusu habari ya kinara cha taa saba, kinara cha taa saba. Kwa hiyo tunapoenda kujifunza pia tutajifunza kuhusu habari ya kinara cha taa saba kilimaanisha nini na kinamaanisha nini sasa, lakini pia tutajifunza kuhusu habari madhabahu ya kufukizia uvumba ilimaanisha nini na mpango wa ukombozi ulikuwa ni upi, lakini pia sehemu nyingine ambayo ilikuwa na mikate ya onyesho. Tunaanza na sehemu ya kwanza ambayo ni meza ya mikate ya uonyesho. Nasema meza hii iliwekwa upande wa kulia au upande wa kusini. Hema, unapoingia ndani ya hema, ilikuwa ukiitazama ikitazamana kinara cha taa. Meza hii ilitengenezwa kwa dhahabu safi. Juu ya meza hii iliwekwa mikate 12 katika mafungu ya mikate sita sita. Tunakumbuka ya kwamba kabila 12 za Israeli ndizo ziliwakilishwa hapa, na tunafahamu ya kwamba sisi ni Israeli wa kiroho. Kwa mantiki hiyo tunahusika pia kwenye mpango huo wa ukombozi, maana Mungu alipokuja akatuokoa hakuchagua. Ndio maana lile wazo, lile agizo la kwamba Yesu aliwaambia waenende, alisema waenende kwa kila lugha, jamaa na kabila. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 mpaka 12 kuhusu habari ya njumbe zile tatu za malaika watatu zina push watakatifu wa Mungu wapeleke ujumbe huu mpaka mwisho wa wakati. Kwa hiyo tunapoanza kujifunza tolea kwanza, hii meza ya mikate ya onyesho ilihusu mpango wa ukombozi wa kabila 12 za Israeli, ambapo mimi pia nami ni kabila 12 za Israeli wa kiroho. Na kitabu cha Kutoka, tuende moja kwa moja Kutoka 40. Mungu wa mbinguni anatueleza nini? Kutoka 40 22 mpaka 23, maandiko inasema kama ifuatavyo. 22, akaitia meza ndani ya hema ya kukutania upande wa maskani ulioelekea kaskazini nje ya pazia, akaipanga ile mikate juu yake mbele ya Bwana kama Bwana alivyomwamuru Musa. Kwa hiyo alipanga kama Musa alivyoamriwa. Unaona mikate ya onyesho, meza ya mikate ya onyesho ilikuwa ni sita, ilikuwa ni sita sita kila sehemu. Lakini hii mikate ya onyesho, ukisoma kitabu cha Walawi 24:7 mpaka 12, Ilitengenezwa kila Sabato na ililiwa kila Sabato, na waliokula mikate hii walikuwa ni Walawi, hakuruhusiwa kula mtu mwingine. Kwa mantiki hiyo, hawa Walawi waliwakilisha kabila 12 za Israeli, lakini mikate hii ilikaa hapo kwa juma zima na iliondolewa na kuliwa na makuhani. Tumesema makuhani peke yake ndio ambao walikula hii mikate. Sheria iliyoagiza Waisraeli kuoka na kupika chochote, waliambiwa wasipike chochote siku ya Sabato, lakini katika hii huduma takatifu ilihusu mpango wa ukombozi, ilikuwa iendelee, sababu ni mpango wa ukombozi, na mpango wa ukombozi uniendelevu siku zote mpaka Yesu anapokuja mara pili. Kwa hiyo waliendelea makuhani kuandaa na kupika mikate ya onyesho siku ya nini? Siku ya Sabato. Huduma zote zilizohusu mikate ya onyesho zilifanyika siku ya Sabato, iliwekwa siku ya Sabato na iliondolewa siku ya Sabato. Tupate ushahidi kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati, tuone kwamba iliandaliwa lini na iliwa lini. Mambo ya Nyakati 9 mstari wa 32, maandiko yetu matakatifu yanasema kama ifuatavyo. 32 nayo inasema hivi: na baadhi ya ndugu zao wana wa Wakohathi walikuwa juu ya mikate ile onyesho, ili kuiandaa kila Sabato na kuiandaa kila Sabato. Kwa hiyo Wakohathi waliandaa kila Sabato hii mikate ya onyesho. Unaona, kumbe huduma hii ilikuwa ni takatifu, sababu mpango wa ukombozi ni mpango unaohusu mambo matakatifu. Lakini tujiulize ya kwamba hii mikate 12, Hii mikate 12 sio kitu sana, sababu inamuhusu Yesu. Kwa hiyo anayehusika sana ni Yesu, sababu mambo haya yalikuwa yanawakilisha mambo yajayo. Kumbe inamuhusu Yesu, ambaye Yesu ndiye mkate wa uzima. Yeye alijitaja kabisa kwamba yeye ndiyo mkate wa uzima. Twende kitabu cha Yohana tuone, je, kweli Yesu alijitaja kwamba yeye ni mkate wa uzima? Twende moja kwa moja kitabu cha Injili Yohana, Injili Yohana sura ya 5 mstari wa 51. Yesu alisema yeye ni mkate wa uzima. Yohana, Injili ya Yohana, Yohana 51 mpaka 59. Injili ya Yohana 6, samahani, Injili ya Yohana 6 51 mpaka maandiko nasema hivi: mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake tuule? Basi Yesu akawaambia, amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Mstari wa Yohana 6:51 mpaka 52 inaeleza kuhusu habari ya Yesu. Kumbe Yesu ndiye mkate wa uzima. Yesu ndiye mkate wa uzima. Na kwa nini mikate hii iliwa siku ya Sabato? Nikwambie kitu kimoja. Sehemu ambayo muumbaji wetu mfalme ametenga siku kwa ajili ya ibada ni siku ya Sabato. Kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo kinazungumza kuhusu habari ya siku ya Sabato. Lakini leo hii watu wamedanganyika na kusema kwamba Sabato iliishia wapi? Iliishia msalabani. Watu wa Mungu, niwaambie kitu kimoja, Sabato na sheria zote za Mungu hazikuishia msalabani, sababu Sabato ni amri ya 4, na Sabato kulingana na kamusi ni siku ya saba. Inaeleza kabisa siku ya saba. Kwa hiyo siku ya saba ndipo ambapo kuna ukubali wa kula huu mwili wa Yesu, ambayo ndiyo siku ya Sabato. Kwa hiyo Yesu ndio miwana mikate iliyo siku ya Sabato. Ilikuwa ni kuashiria kwamba siku ya Sabato ni siku takatifu mno kwa watu wote ulimwenguni, sababu kama haumli huyu Yesu, na anasema asiyemla huyu Yesu hatafufuliwa siku ya mwisho. Kwa mantiki hiyo, watunzaji Sabato ni lazima tuwe makini kuambia wengine kwamba Mungu anahitaji pia tuishike siku ya Sabato, maana ni kati ya mpango wa ukombozi. Mungu awabariki sana watu wa Mungu tunapoendelea kujifunza mambo haya.
Sehemu nyingine ilikuwa kinara cha taa saba. Ndio ilikuwa sehemu ya pili katika hii patakatifu. Kinara hiki kiliwekwa kikitazamana na meza mikate ya onyesho. Kinara hiki kilikuwa kimetengenezwa kwa dhahabu pamoja na makoleo na vishani vyake. Twende tuangalie kitabu cha Kutoka. Je, kweli Mungu aliandaa huu mpango kwa maana gani katika hii vinara saba? 37:17 maandiko yanasema kama ifuatavyo. 37:17, 37:17, na maandiko matakatifu yanasema kwamba kisha akakifanya kile kinara cha taa cha dhahabu safi, akakifanya kile kinara cha taa cha kazi ya kufua, tako lake na mti wake, vikombe vyake na matovu yake na maua yake, vyote vilikuwa vya kitu kimoja nacho. Kwa hiyo Mungu alikusudia. Je, hiki kinara cha taa saba kilikuwa na maana gani? Tunafahamu ya kwamba taa hufanya kazi ya kuangaza, na Yesu alikuzungumza kitabu cha Mathayo kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu, lakini pia yeye Yesu ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Sisi tunaakisi kwa Yesu nuru na tunaipeleka kwa wengine hii nuru. Kwa mantiki hiyo, vile vinara saba, saba maana yake ni ukamilifu, na ukamilifu na saba inamaanisha vipindi saba vya makanisa ya Mungu. Sawa. Na Mungu amesema kanisa lake halitashindwa na nguvu za kuzimu, litaangaza pande zote za ulimwengu na watu watangazwa mpaka watakapokuwa nakuja. Kitabu cha Ufunuo pia kinatueleza kuhusu habari hii. Yohana wa Ufunuo aliwahi kuonyeshwa. Ufunuo 1 mstari wa 20, maandiko yanasema hivi: siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume ni na vile vinara saba vya dhahabu. Vile nyota saba ni malaika wale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Kwa hiyo hivi ni vipindi saba. Mungu wetu wa mbinguni anaongoza mpango wake wa ukombozi, kipindi cha kanisa la kwanza mpaka kanisa la mwisho. Tumsifu Mungu, watu wa Mungu. Mungu wetu wa mbinguni ana mpango na sisi, ana mpango atuokoe, ana mpango atuongoze, ana mpango aongoze akili zetu, ana mpango pia atukomboe. Yesu anasema nini kuhusu habari ya watu wake? Yesu anazungumza nini kuhusu habari ya watu wake? Yesu wetu anatutaja sisi kama nuru ya ulimwengu, sababu sisi ni kanisa lake. Mathayo 5 mstari ule wa 14, maandiko yanasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Mungu anasema sisi ni nuru ya nini? Sisi ni nuru ya ulimwengu. Sisi ni nuru ya ulimwengu. 15, wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Kwa hiyo sisi ni nuru ya ulimwengu, kazi yetu ni kuongoza. 16 nasema kwamba vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo watu wa Mungu wanaomtii Mungu na kumpenda wanapaswa kuangaza matendo mema. Matendo mema haya ndio ambayo yanaangaza. Kwa hiyo Mungu wetu wa mbinguni anahitaji tuangaze. Lakini taa hizi ziliwaka muda wote pasipo kuzimwa. Twende moja kwa moja. Ina maana gani hii? Kwa mantiki hiyo, unapoingia kwenye kanisa la Mungu, unapoanza kumshuhudia Mungu, taa yako inatakiwa isizime. Lakini pia taa ni ishara ya kuangaza, na mafuta ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa mantiki hiyo, ni lazima kila wakati tuwe na mafuta, tuwe na nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuweze kuangaza matendo yetu mema, tuweze kuonyesha watu matendo yetu mema. Ni lazima kila wakati tuwe na mafuta ambayo ni Roho Mtakatifu, ambayo ni Roho Mtakatifu. Twende kitabu cha Walawi. Kitabu cha Walawi kinaeleza kwamba hizi taa saba hazikuzima wakati wote. Ndivyo ambavyo watu wa Mungu hawapaswi kuzima. Nayo inazungumza kama ifuatavyo katika Walawi: waagize wana wa Israeli kwamba wakuletee mafuta ya mizeituni safi na kupondwa kwa ajili ya ile nuru, ili hiyo taa iwake daima. Taa itakiwa iwake daima. Kwa kanisa la Mungu, watu wa Mungu ni lazima kila wakati waangaze, kila wakati waonyeshe matendo mema ambayo kwayo hayo yanawavuta watu. Kama wafuasi wa Kristo tuna sababu yoyote ya kuficha imani yetu, na badala yake yapaswa iwe wazi kwa watu wote na katika mazingira yote. Uwakaji wa taa zetu unategemea na mahusiano yetu na Mungu. Mahusiano yetu na Mungu ndiyo ambayo yataruhusu taa yetu iweze kuwaka. Mungu wetu anahitaji tuweze kumwakilisha vyema. Wote tuweze kumwakilisha vyema. Kwa hiyo Yesu wa mbinguni anahitaji Tumwakilishe vyema. Asante, asante, na Mungu wetu wa mbinguni aendelee kutuongoza. Na kinachofuata sehemu ya tatu, kitu cha tatu kilikuwa ni madhabahu ya kufukiza uvumba katika sehemu ya patakatifu. Madhabahu ya kufukiza uvumba. Hii ilikuwa ni kama madhabahu ya kuteketeza, lakini hii ilikuwa ni ndogo kidogo. Sasa madhabahu ya kufukiza uvumba ilikuwa karibu na pazia la kutenganisha patakatifu na patakatifu mno. Ilikuwa sawa na ile madhabahu ya kutolea kafara, lakini hii ilikuwa ndogo kwa vipimo. Madhabahu hii ilitengenezwa kwa mti wa mshita na kufunikwa kwa dhahabu safi, ndo ilikuwa inaonekana kwa namna hiyo. Madhabahu hii ilikuwa na taji mfano wa sahani ambayo iliwekwa kwa ajili ya kutunza moto usizimike. Twende moja kwa moja kitabu cha Kutoka 30. Kutoka 30 tuone Musa aliambiwa aelekeze itengenezwe vipi hii madhabahu ya kufukiza uvumba. 30 mstari wa kwanza mpaka wa 6 nasema kwamba nawe fanya madhabahu ya kufukiza uvumba, utaifanyia kwa mti wa mshita, urefu wake utakuwa dhiraa moja na upana wake dhiraa moja, itakuwa mraba na kwenda juu kwake dhiraa mbili, pembe zake zitakuwa na kitu kimoja nayo. Nawe utaifunikia dhahabu safi juu yake na mbavu zake kando kando na pembe zake, nawe utaifanyia ukingo wa dhahabu kuzunguka. Kisha utaifanyia pete mbili za dhahabu chini ya ukingo wake katika mbavu zake mbili, katika upande zake mbili utazifanya, nazo zitakuwa mahali pa kuitia miti na kuichukulia. Na ile miti utaifanya kwa mti wa mshita na kuifunikiza dhahabu safi. Nawe utaitia mbele ya ile pazia lililo karibu na sanduku la ushuhuda, mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya ushuhuda, nao nitakapokutana. Kwa hiyo hii madhabahu ya kufukiza uvumba ilikuwa mbele kabisa ya ulikuwa ukifunua tu pazia unakutana na kiti cha rehema au sanduku la agano lilokuwa na kiti cha rehema juu yake. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, kuhani alipoingia itakiwa avukize uvumba, avukize uvumba ili kusudi asikione kile kiti cha rehema, maana ndipo Mungu alipokuwa anaketi, la sivyo kuhani angeliuawa. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa na maana kubwa, kilikuwa na maana kubwa. Lakini hii madhabahu ya kufukiza uvumba ilitakiwa, kulikuwa na material iliyoandaliwa. Material ambayo ilitakiwa yatumike kufukiza yalikuwa ni matakatifu, na hii humwakilisha Yesu aliye mtakatifu. Lakini ule moshi ni maombi ya watakatifu. Kwa hiyo maombi yetu hayawezi kupita kwa mwingine yoyote, yanapita kwa Yesu peke yake ambaye ndiyo ulikuwa unawakilisha kama uvumba. Kwa hiyo Yesu wetu ndiye alikuwa uvumba. Unasema kwamba katika madhabahu hii moshi uliotokana uvumba ulikuwa ukitoka na kusambaa katika hema zima. Uvumba ulitengenezwa kwa mchanganyiko wa viungo, manukato ya aina nne yalichanganywa na fundi stadi kwa maelezo ya Mungu mwenyewe. Kutoka 30 mstari wa 34 mpaka 38, Mungu alieleza yafanyike vipi. 34 nasema, Bwana akamwambia Musa, jitwalie manukato mazuri, yaani nafati na shekelethi na kelibena, viungo vya manukato vizuri pamoja na ubani safi. Vitu hivyo vyote na viwe kwa kipimo kimoja. Nawe utafanya uvumba wa vitu hivyo manukato ya kazi ya ustadi wa mtengenezaji. Manukato yatakuwa yamekolea safi matakatifu. Mtakatifu ni Yesu mwenyewe. Ndiyo maana watu wa Mungu, usije ukaenda kumwambia mtu eti akuombee akupatanishe na Mungu. Huo ni uongo, huo ni mvinyo wa Babeli. Mwenye uwezo wa kutupatanisha ni Yesu pekee. Bikira Maria hawezi kutupatanisha na Yesu. Babu zetu waliokufa hawawezi kutupatanisha. Yesu peke yake ndiye mwenye uwezo wa kutupatanisha, sababu yeye ndiyo uvumba, yeye ndiyo harufu nzuri kwa Mungu. Yaani yeye ni mtakatifu, yeye hana dhambi, lakini wengine wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini Yesu yeye wala hana dhambi, hana dhambi. Yeye Yesu huyu hana dhambi. Kwa hiyo ilitakiwa iwe takatifu sana, ilitakiwa iwe takatifu sana. Kuhani mkuu peke yake ndiye aliruhusiwa kunyunyiza uvumba huu katika madhabahu hii mbele ya Bwana, ikimwakilisha kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Madhabahu hii na uvumba huu uliwakilisha kazi inayofanywa na Kristo kuhani wetu mkuu. Iliwakilishwa vile, tuone kitabu cha Ufunuo. Kila kitu kiko wazi na mwombaji wetu atusaidie kuelewa haya mambo. Ufunuo mstari wa 3 na 4 nasema kwamba na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu Wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi, na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele ya Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Tunaona huu ndio kwa mpango wa wokovu. Tuliambiwa ya kwamba ni lazima tufanye hivyo ili kusudi tuweze kupokelewa maombi yetu. Hakuna yoyote ambaye anaweza kaomba kwa mwanadamu yoyote, hata kama awe mtakatifu kiasi gani, akakubaliwa, sababu maombi yoyote yale ukiachana Yesu ni batili. Yote, hata awe mtakatifu wa namna gani, ukiomba ni batili. Lakini Yesu mwenyewe peke yake ndiye anayeweza kutupatanisha. Uvumba huu kama ambavyo kuhani alitakiwa kunyunyiza juu ya madhabahu hii kila siku na jioni, uliwakilisha maombi ya watu wa Mungu waliokuwa wakipanda asubuhi na jioni. Uvumba huu ulitakiwa upande asubuhi na jioni. Ndiyo maana tunaambiwa kwamba ni lazima tuwe na ibada za jioni na asubuhi. Kuna maana kubwa sana. Maombi yetu asubuhi yapande mbele za Mungu, maombi yetu jioni yapande mbele za Mungu. Hii itatupa stamina, itatupa nguvu ya kushinda dhambi, itatupa uwezo wa kushinda. Ndio maana muumbaji wetu anatuletea leo mpango wa ukombozi huu tuweze kuelewa, na watu wengi watii kile Mungu anachokihitaji, na Mungu anahitaji tuelewe. Yesu Kristo tumesema ndiye uvumba, yeye ndiye mwenyewe anayeweza. Yeye peke yake Yesu ndiye anayeweza, peke yake ndiye mwenye uwezo, hakuna mwingine awezaye ila Yesu peke yake. Hii ni sehemu ya patakatifu, na tutakapoendelea tutagusa kuhusu habari ya sehemu papatakatifu papatakatifu. Mnakumbuka ya kwamba Yesu anakuja tena mara ya pili. Jiandae na andae wengine kukutana na huyu mfalme. Elewa mpango wa ukombozi, umwelewa Yesu. Hakuna mwenye uwezo wa kuondolea dhambi zako zaidi ya Yesu. Sio Bikira Maria, sio babu zetu waliokufa, hayupo, ni Yesu peke yake. Maana ndo mpango wa ukombozi wa hema takatifu ilizungumza hivyo, hakuna mwingine ila Yesu. Hakuna mwenye kutuosha dhambi zetu ila damu ya Kristo peke yake. Mungu atubariki sana. Tutaendelea na somo jingine, na usiache kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Huu ni Silas kutoka Bible Truth Prophecy Ministers. Maranatha.